Bwana, karibu na jina langu naitwa Jebson Paul, na leo nimeleta kitu ambacho ni tofauti kidogo, kwa sababu kimekuwa kikizungumzia, kikionyesha tukio ambalo au mambo ambayo kweli yatakuacha ukiwa huenda ukapata uoga au ukapata wasiwasi kabisa na ukakata tamaa au ukatishika kabisa, ukaokopa kabisa na kubadilika mwelekeo wako. Japokuwa nadharia hii hapa sio kwamba ni nadharia ambayo imethibitishwa yani kisayansi na kiuhalisia wote kwamba kuna vitu vyote ambavyo vinaonyesha kuwa ni kweli hicho kitu ni cha ukweli kabisa. Hakuna mtu ambaye alijitokeza kuthibitisha hicho, lakini ni katika vitu ambavyo vimekuwa vikihisiwa kuwa kinahisiwa kuwa ni cha kweli. Leo nataka nikuelekeze au nikupe maelekezo jinsi mtu anavyojihisi akiwa anakufa, anavyojihisi kwamba anakufa. Basi leo utakwenda kupata funzo hilo hapo. Lakini naomba nitoe kitu kimoja ambacho kitakufanya uwe sawa, ili kusudi kuepusha vitu ambavyo ni tofauti kidogo kuhusu maudhui haya. Kwanza kabisa maudhui haya nasisitiza maudhui haya si ya kuyaamini, usiyaamini. Namaanisha kwamba ni ya kuamua kuamini au usiamini. Basi bila kupoteza muda, mtu anavyojihisi kifo, basi mtu huwa hatambui kuwa amekufa pale anapokufa. Yeye hujihisi anakufa, anajihisi analia. Yaani pale mtu anapokufa huwa yeye hujihisi anaota kwamba anakufa. Yaani huwa anaota ndoto yeye kwamba anakufa. Yaani ukiwa umelala sasa ndoto inakujia kwamba umekufa, ndoto inakujia umekufa. Basi anajihisi tena anaoshwa, anajihisi tena kwamba anafungwa, anateremshwa kwenye kaburi. Hizi zote zinakuwa ni hisia ambazo zinatokea kwenye ndoto yake kichwani mtu anapokuwa amekufa. Bado anajihisi kuwa anaota anapofunikwa na mchanga, kisha hulia kwa makelele na hakuna anayemsikia. Baadaye ni kila mtu anapotawanyika na pale ameachwa peke yake chini ya ardhi, Mungu huirudisha roho yake na anafungua macho na kuamka kutoka ndotoni. Katika ndoto hiyo ambayo alikuwa akiota. Mwanzoni hufurahi na kushukuru kuwa alikuwa anaota tu na sasa ameamka kutoka usingizini. Kisha hujigusa mwili wake ambao utakuwa umefunikwa na kitambaa cheupe, na kwa mshangao hujiuliza, shati na gauni langu lipo wapi au shuka langu lipo wapi? Kisha anaanza kujihisi tena, nipo wapi hapa? Hii ni sehemu gani? Basi ni maswali ambayo anajiuliza. Mbona kuna harufu ya udongo kila mahali? Ni nini hasa ninachokifanya hapa? Hapa ndipo atakapoanza kugundua kuwa yuko chini ya ardhi na alichokihisi hakikuwa ndoto, ni cha kweli. Ndiyo. Anagundua kuwa ni kweli yeye amekufa na amezikwa. Anapiga kelele kadri anavyoweza kuwaita watu waliokuwa karibu naye ambao wangeweza kumwokoa. Ataita baba, mama, dada, kaka, ataita marafiki. Hakuna anayemjibu. Kisha anagundua kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo tegemeo lake pekee. Akilia na kumuita huku akimwomba msamaha, akisema, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Anaita akiwa na hofu kubwa ambayo hakupata kuwa nayo alipokuwa hai kabisa. Kama alikuwa mtu mwema na mcha Mungu, malaika wawili wakiwa na uso ulio na furaha watamkalisha na kumliwaza na kumhudumia vizuri kama alikuwa ni mcha Mungu. Kama alikuwa ni mtu mbaya, hakuwa mcha Mungu, malaika wawili watamuongoza, watamuongezea hofu yake na kumpa mateso kufuatana na amali zake mbaya. Basi hivyo ndivyo ambavyo mtu hujihisi akiwa anakufa. Na pale ambapo huyo mtu atakuwa tena ni mtenda dhambi, basi huendelea kuomba na kusema, Ee Mola, nisamehe dhambi zangu, dhambi za baba yangu, mama yangu, mke wangu, au Mungu wa jamaa zangu, ndugu zangu, nisamehe Mungu kwa wote niliowakosea. Hivyo ndivyo atakavyoendelea kusema. Na ataendelea kusema, Mwenyezi Mungu, usichukue uhai wangu, ila pale nitakapokuwa tayari kukutana na wewe.
Basi ndipo nichukue. Huomba nafasi tena ya kurudi duniani ili aweze, kwa sababu kule anaona kabisa ni mazingira ambayo yeye haelewi kabisa. Basi mimi kwa leo naomba niishie hapa, sina la ziada. Naitwa Jason Paul. Kama ulikuwa ukinisikiliza kiumakini kabisa, usihisi kama unatishwa. Bahati nzuri nilikwambia kwamba usiamini au uamini, ila kikubwa ni story tu inaelezea kuhusu kutenda mema, ili kusudi ukienda huko mbele usije ukakutana na vitu tofauti ukaanza kulaumu, kuona kwamba afadhali ningepata nafasi. Basi mimi nachukua nafasi hii hapa kuhubiri kama kuhubiri, kwa sababu dini zote mbili, Waislamu na Kristo, wote tunazungumzia kuhusu kuacha kutenda dhambi, kutenda mema tu. Hicho ndicho ambacho kinazungumziwa chote, hakuna kingine tofauti na matendo mema. Kikubwa ni matendo mema, haijalishi dini yako, hata kama hauna dini, kikubwa ni matendo mema. Basi sina la ziada. Jina langu naitwa Jebson Paul. Usisahau kusubscribe hapa hapa, na pia kitu cha muhimu ambacho nahitaji kwako ni comment. Nahitaji comment kutoka kwako. Sina la ziada. Asante.